Ah, Mama Mcharuko.
Hey.
Karibu shuleni. Karibu ofisi ya walimu, Mama Mcharuko.
Haya, asante Mwalimu John, nakuja. Sasa si mwalimu Tabia atakuwa anaenda ofisini kwa mwalimu mkuu yule. Ngoja nifuate huko huko.
Yeye acheni kuchezea bomba. Acheni kuchezea bomba.
Mwalimu Tabia.
Ndio mwalimu mkuu.
Hebu nieleze mwaka huu hali ikoje? Eh? Kwa sababu kwa kweli nisingependa shule yangu iwe na wastani wa chini.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Mimi nadhani kama kuna lolote la kufanya basi tufanye. Sawa?
Sawa sawa. Kiukweli mwalimu mkuu, bila kukuficha, mimi ni mwalimu wa taaluma hapa shule ya msingi Juhudi, na walimu wanafundisha ipasavyo. Yaani wanafundisha haswa. Lakini tuna tatizo. Tatizo lipo. Maembe.
Yaani bado tuna maembe hapa?
Tuna maembe kama 10. Na tukienda nayo mpaka ikafika darasa la 7 tumekwisha. Hayo ndio yatakayofanya wastani wa shule yetu ushuke. Sasa hapa sisi tunafanyaje mwalimu mkuu hapa? Maembe yapo.
Hakuna cha kufanya zaidi ya kuwahamisha mapema au wanafunzi kabla mambo hayajaharibika.
Sawa mwalimu mkuu. Kuna wanafunzi nimeongea na wazazi wao na wengine nimeongea na walezi wao, wamekubali kuwahamisha watoto wao. Na pia leo nimemwita mama Mcharuko. Ni bibi yake na yule mwanafunzi Sikitu. Yule ambaye mzito darasani, ambaye walimu wamebwaga manyanga kabisa.
Ndio, ndio.
Naye anakuja tutaongea naye.
Vizuri sana. Sasa cha msingi uwe makini sana unapoongea na yule mama. Maana anajifanya mjuaji sana.
Sawa mkuu, yule mama tunamjua. Yule amechanganyikiwa toka alivyokosa udiwani msimu uliopita.
Kumbe na nyinyi mnalijua hilo.
Tunalijua.
Sawa. Sasa bwana, mbinu ni zile zile. Wala hakuna geni, hakuna jipya.
Ndio. Sawa sawa.
Sawa. Yule lazima tujiulize. Yule sio mama yake.
Ndio.
Ni bibi yake tu.
Bibi yake.
Sawa? Au mlezi wake.
Sawa sawa.
Sawa? Lakini vivyo tujiulize. Yule mtoto anapokuja shuleni, anavuka barabara? Ni mtoro? Sawa?
Sawa sawa.
Haya maembe lazima tuyahamishe.
Kabisa.
Siyapendi mimi hapa shuleni kwangu.
Yani hiyo imeisha hiyo mwalimu mkuu. Hiyo kwangu kazi ndogo sana. Mimi ndo mwalimu Tabia. Yaani hiyo haina shida kabisa hiyo. Hiyo naifanyaka. Sasa niliongea na bibi yake atakuja saa 5. Naona hii mida hii naona muda ushafika. Watakuwa wameshafika kule ofisini kwa walimu. Sasa ngoja nikaongee naye tufanye hili swala la kumhamisha yule mtoto.
Oho! Mama Mcharuko, karibu sana ofisini kwetu. Na imani umemfuata Mwalimu Tabia.
Karibu.
Mwalimu Tabia, naomba muandamane na Mama Mcharuko muende mkarani mkaongelee yani kwenye ofisi ya walimu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wala haina haja ya kwenda huko ofisini kuongea. Naona tunaweza tukaongea hapa hapa.
Ah, basi haina shida, haina shida. Hata hapa mbele ya mwalimu mkuu tunaongea tu, haina shida.
Haya, Mwalimu Tabia. Nimeitikia wito.
Sawa, mimi nimekuita tuongee kuhusu taaluma ya mjukuu wako Sikitu. Yaani kitaaluma hali ni mbaya, yaani bado sana mjukuu wako. Sasa inabidi tushauriane. Mimi kwa ushauri wangu naomba tumhamishe shule akasome kwa wazazi wake.
Kweli kabisa. Mimi nadhani tutakuwa tunambadilishia mazingira.
Ndio.
Na vile vile labda inaweza ikamsaidia kufanya vizuri darasani.
Jamani, mimi ni bibi yake Sikitu. Si ndio? Sasa kuna ubaya gani Sikitu akisoma hapa?
Hakuna ubaya, hakuna ubaya, sawa. Lakini sisi tunachotaka, tunataka tumsaidie afanye vizuri darasani. Hebu kwanza ngoja nikuulize. Hivi Sikitu anapokuja shule anavuka barabara?
Ndio anavuka barabara ndio.
Kwani nyinyi mnakaa maeneo gani?
Si tunakaa mtaa wa Matangini.
Aha, kumbe. Ndio maana Sikitu mtoro. Ndio maana Sikitu haji shule mara kwa mara. Kwa sababu kwanza anavuka barabara, anaogopa kuvuka barabara.
Unaona? Na kule kutoroka kule, kama ungekubali tukamhamisha, asingekuwa mtoro. Tena tungemhamisha shule ya karibu pale Majengo, asingekuwa mtoro yule, asingekuwa anaogopa kuvuka barabara yule. Ingekuwa vizuri, au basi tumpeleke kwa wazazi wake kabisa, akasome huko.
Msinichanganye. Mimi ninavyojua hata huko Matangini tunapokaa sio mbali na hapa, na hapa shule ya msingi Juhudi. Na hata hivyo hilo swala la kusema kwamba Sikitu akasomee kwa mamake, mimi sikubaliani na hilo kabisa. Kwanza hapa Juhudi kuna walimu wazuri kabisa na hilo liko wazi.
Sikiliza mama Mcharuko, mimi ni mwalimu, namjua vizuri sana mjukuu wako.
Naam.
Umeona? Na anakwambiaje, ungekubali tu tumhamishe, kwa sababu akihamishwa atapewa begi na madaftari ya masomo yote. Nia ya shule ni kumfanya mjukuu wako afanye vizuri.
Mwalimu Tabia. Hivi ni haya tunaongea kuna mengine chini ya carpet?
Haya haya, hakuna mengine. Haya haya. Shule ina nia nzuri. Mtoto afanye vizuri.
Ni kweli anavyosema Mwalimu Tabia.
Ni kweli? Nia nzuri ya shule ni hii. Sasa naomba niwaambie, nilikuwa hapo nje. Nimewasikia yote mliokuwa mnaongea. Kwanza mmewaita watoto wetu ni maembe. Halafu kisha mnawataka kuhamisha watoto wetu. Nasema hivi, labda kama mimi mama Mcharuko Ndio nawaambia.
Sasa ngoja nikwambie.
Mama Mcharuko, sio hivyo, sio hivyo. Sasa tulia basi mama Mcharuko.
Hayo yanakujaje?
Kwanza kaa basi kwenye kiti.
Nasema sikai.
Ungekaa kwanza tukamaliza mazungumzo vizuri.
Nisikilizane vizuri, nisikilizane vizuri. Ninyi mnataka kuhamisha watoto wetu eti shule yenu hii ya Juhudi isiyo na wastani wa chini.
Basi mama Mcharuko, mjukuu wako hatohama hapa shuleni, tabaki hapa Juhudi.
Ndio, ndio.
Si ndio hivyo mkuu?
Kwema. Mama Mcharuko vipi?
Ninachosema ni hivi, nisikilizane vizuri. Si mjukuu wangu tu pekee ambaye hata hama hapa shule ya msingi Juhudi.
Sawa.
Na wale wanafunzi wote ambao mlipanga kuhamisha hawatahama.
Sawa, sawa.
Nisikilize vizuri mwalimu mkuu. Nisikilizeni vizuri. Kama ni maembe mliyapanda ninyi, si ndio? Mkayapalilia. Na sasa kama yameiva au yameoza, basi mjue mtayara. Hapa hata hama mtoto hata mmoja.
Sawa mama Mcharuko.
Basi yameisha.
Hawata nani? Hawatahama. Hebu tuelewe basi.
Hivyo ndo msimamo wangu.
Basi mama Mcharuko, hebu shika nani basi nani wala upoze koo.
Unanipa rushwa?
Taratibu.
Mwalimu mkuu.
Taratibu, taratibu.
Ananipa rushwa.
Basi, basi mama Mcharuko, yameisha, yameisha.
Soda, amesema soda.
Yameisha.
Mwalimu John, yameishaje?
Yameisha mama Mcharuko.
Yameisha.
Yameishaje? Haya hayajaisha. Sasa napiga TAKUKURU.
TAKUKURU vipi tena?
Napiga moja moja.
Jamani, jamani.
Jamani, tusamee basi. Tusamee.
Jamani, huyu mwanamke anataka kuna nini roho yangu?
Jamani, tusamee.
Tuelewe basi. Kuanzia sasa hivi basi watoto hawatahama.
Wanabaki. Hawahami.
Sasa TAKUKURU tena inakuwaje?
Mwalimu, hebu basi msindikize nani?
Twende basi nikusindikize.
Usinishike. Sisindikizwi mimi.
Sasa jamani, tunafanyaje?
Nisikilizeni kwa makini. Mambo yashaharibika.
Sasa tunafanyaje?
Kosa kubwa ulilofanya mkuu ni kumpatia ile pesa.
Mwalimu John usiseme hivyo. Hii sasa sio issue ya mtu mmoja, ni issue ya shule. Na yule mama mimi ninavyomjua, saizi atakuwa ameshapiga simu TAKUKURU, ameshapigia simu. Namjua sana yule mama. Ana kielele mno.
Mama ni hatari sana.
Sana sana.
Na mdomo.
Huyu mama ana namba za TAKUKURU.
Anazo, sikazitaja. 1 1 3. Kazitaja.
Hebu sana tusikilizane. Sawa?
Sawa.
Kuanzia leo ni marufuku mwanafunzi yeyote anayepata daraja la D na E kuitwa embe.
Sawa.
Sawa.
Lakini vile vile mwanafunzi wa daraja la chini itakuwa hairuhusiwi kuhamishwa shule.
Sawa.
Sawa.
Na kuanzia leo tuyarekebishe haya mambo.
Ndio. Kweli.
Sawa?
Sawa sawa mkuu.
Maana TAKUKURU hawachelewi kufika hapa.
Kweli kabisa.
Nimekuelewa.
Sasa walimu, mimi nadhani tuendelee na vipindi.
Ndio. Sawa.
Lakini tafadhali kwanza hizi taarifa zisiende kwa mwalimu yoyote.
Ndio.
Sawa.
Zibaki hapa hapa. Sawa?
Sawa sawa.
Sawa.
Haya, nendeni.
Acha kabisa. Yule kiboko.
Bwana sikiliza. Mimi bwana nimekuita kukuambia issue zako za kupiga hela. Sawa? Kutokana na wewe kutoa nafasi ya watoto kuhamishia shuleni kwako. Tafadhali bwana. Huo mchezo acha. Hali si shwari.
Bwana sikiza nikwambie. Hapa kwenyewe mimi hapa namsubiri Mama Shewali hapa. Mama Shewali ana mpango wa kumhamishia mtoto wake shuleni kwangu. Na nishaongea naye kila kitu tushamalizana hapa. Kilichobakia hapa namsubiri aniletee hela laki hizi mbili. Hapa hapa ba.
Semaje?
Analeta 200,000 hapa hapa tulipo.
Sasa ndugu yangu, kama unataka kuozea jela, basi endelee na mchezo huu. Mimi nakwambia hivyo. Yaani asubuhi ya leo Mama Mcharuko yani kaleta balaa shuleni kwangu.
Wacha bwana.
Si amejua ile issue ya nani ya kuhamishia wale watoto wenye ufaulu mdogo. Basi bwana nitoe hela 10,000 kumpa namna hii. Aya, aya, aya.
Alichofanya?
Nipa rushwa. Mimi nitapiga simu TAKUKURU. Nakwambia. Si unamjua yule mama alivyo na nini na kimbelembele? Na mimi na wasiwasi, yani watu wote watakuwa najua.
Ndio. Wanaambiana wale. Hapa.
Sasa mimi nikwambie kitu kingine. Mama Shewali, achana naye kabisa. Sawa? Wale ni marafiki.
Watakuwa wameambiana. Hii hapa nimeshaona hii hali ishakuwa sio shwari.
Si shwari.
Hali ishakuwa sio shwari. Basi mimi naachana na hizi biashara bana. Balaa gani?
Mbona unaondoka sasa?
Unasemaje Mama Shewali? Mbona unanifuatilia?
Nakufuatilia kivipi sasa? Wewe si tulikubaliana leo tukutane hapa, nikupe ule mzigo uliohitaji. Mzigo si huu sasa.
Hapana, nimesema hapana. Kama unataka kumpeleka mwanao shule ya Songa Mbele mpeleke, kama hutaki basi.
Yamekuwa hayo tena watu tuliokubaliana. Jamani, mbona makubwa leo?
Wenzangu, kwani vipi Mama Shewali?
Yaani mimi mwenyewe ninashangaa.
Naona kama mnapishana maneno na mwalimu mkuu.
Mimi mwenyewe nashangaa. Umesikia eh? Tulikubaliana yeye leo nimletee hela hapa. Umeona? Kwa sababu mimi sinataka kumhamisha mwanangu yule kula alikopangiwa mbali, kapangiwa Mandosi. Umeona? Nataka nimhamishie Songa Mbele. Umeona? Sasa namletea hela naona hazitaki, anaondoka tu. Yaani hata simuelewi.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Kwani siku hizi kuhamisha watoto unatakiwa kulipia?
Kuhamisha bure.
Sasa hizo hela unataka kumpa za nini?
Ndugu yangu, nimeambiwa shule ya Songa Mbele wanasoma waliopata daraja A tu.
Nani kakwambia?
Umesikia?
Nani kakwambia?
Mimi mwanangu si ndo kapata C. Kwa hiyo naambiwa hapa lazima nimpoze. Sasa ninachoshangaa namletea mwenzangu naona huyo hataki hata kunisikiliza. Lakini wakati nakuja nimemuona yeye na mwalimu mkuu wa shule ya msingi nini Juhudi. Nimewaona ile nawakaribia tu. Nashangaa hao kila mtu kachukua njia yake, ukapitia huku, ukapitia huku. Sasa ninawashangaa watu hawa vipi? Namwita mwenzangu ndo huyo anaondoka hataki hata kuchukua hizo hela nilizomletea.
Basi nakwambia ondoa wasiwasi. Na wakati nafika nimemsikia akisema kwamba oh, kama unataka kumhamisha mwanao fuata utaratibu, si ndio? Imeisha hiyo. Nakwambia mwanao shule ya msingi Songa Mbele keshapata.
Ya sekondari.
Ya sekondari Songa Mbele kapata. Kwa sababu gani?
Bila kutoa chochote tena.
Timbwili timbwili nililolianzisha shule ya msingi Juhudi asubuhi, ndio maana wameitana.
Ndio kwa sababu wanakataa.
Wameitana kuelekezana. Sasa nikwambie, ondoa wasiwasi. Sawa? Lakini sasa shida yako na wewe. Na wewe kwa nini sasa unaanza kujiingiza kwenye masuala ya rushwa?
Rushwa.
Epuka mtego wa rushwa. Kwani mtu wa rushwa na mpokea rushwa wote wana makosa mbele ya sheria. Na wote kama ni kufungwa, wote mnafungwa.
Mungu wangu.
Ndio nakwambia.
Aka mimi kwa sijui kama ninavyompa hizi hela ndo ninatoa rushwa vume zako.
Oho.
Nimejifunza na sirudii tena.
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie. Yaani wewe kitendo cha kutokujua sheria haimaanishi kwamba eti wewe hutaadhibiwa kwa sababu hujui sheria. Hakuna. Rushwa ni adui wa haki.
Mama,
Sawa? Kwa hiyo mtoa rushwa na mpokea rushwa wote wana makosa.
wote tuna makosa, mtihani.
Kwa hiyo unachotakiwa ndugu yangu, unachotakiwa kama mtu anakuambia oh, sijui nipe hela, sijui ili nifanye hivi na hivi, ripoti, piga simu TAKUKURU 113.
Tatu.
Wewe unakuwa salama.
Nimeelewa, nakwambia nimekoma, sirudii tena mimi.
Ehe. Sasa nikwambie.
Sirudii.
Sisi wananchi, Mama Shewali, sisi wananchi tuna jukumu kubwa sana la kuwasaidia viongozi wetu.
Ni kweli.
Tuna jukumu kubwa sana la kuwaumbua wale wote wanaotaka kuhujumu, wenye taka kuhujumu juhudi za viongozi wetu za kuleta maendeleo.
Kwa hili ni kweli. Wenye tabia hizo. Hapo nimeelewa.
Tunatakiwa tukawaripoti TAKUKURU.
Nimekuelewa.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Maana bila hivyo tunajikuta kila kitu kinaenda chini, wakati sisi tukiwa wapi?
Kinakwenda kombo. Usawa haupo.
Haupo. Sawa?
Hapo nimekuelewa.
Umeelewa vizuri kabisa.
Nimekuelewa. Sasa mimi nimekuelewa dada. Mimi ngoja niende. Lakini nakwambia hivi, kesho asubuhi shuleni Naendelea kufuatilia ule mchakato wangu wa kumhamisha mwanangu kama kawaida.
Usiwape hata
Shilingi 100 yangu kama wataiona.
Usimpe hata sumni.
Labda sio mimi Mashewali.
Hata sumni usiwape.
Mbona
Unatutania sisi? Hapa hapiti.
Hapa
hapiti. Hebu weka vizuri huko.
Ngoja. Sogeza huko. Huko. Hapo hivi sasa.
Tumuone sasa. Hapa hapiti.
Yes, anajifanya mjanja.
Anajifanya mjanja.
Tuone kama
Hapa hapiti.
Vipi tena? Naona kama tunazibiana njia kulikoni?
Hii ndio yenyewe. Maana dawa ya moto, umpelekee moto.
Moto wa nini?
Yaani mtu jeuri wewe mpelekee moto.
Mama Tausi, wewe ukijua huu, wenzi wajua ule. Hapa patachimbika.
Ndio. Sijaelewa.
Mcharuko. Nani Mkambinje si ndio diwani wetu?
Ndio, Ndio.
kiongozi wetu. Sasa ametufanyaje? Yeye angalia kachonga barabara hii ya kwenda. Na sisi tulipatana barabara hii ya wakazi wengi.
Ya wakazi wengi.
Tunachomfanyia, na sisi tumemwekea magogo asipite. Inaye aonje joto ya jiwe katika viwanja hii barabara ambayo haijatengenezwa.
Lakini kweli bwana, hii haijakaa sawa. Ilibidi kiongozi ajali wapiga kura wake ambao ndio wengi. Sio hivi kwa kweli, hapana.
Umeona eh? Na huo ndio uzalendo.
Ndio
mzalendo wa kweli lazima ajali maslahi ya wananchi wake, taifa lake pamoja, lakini sio yeye binafsi, maslahi binafsi hakuna.
Mwacheni. Hakuna
We
nataka kujua nani kafanya ujinga huu. Nataka kujua nani kafanya ujinga huu. Eh? Nataka kujua nani kafanya ujinga huu. Hivi kweli mnadiriki hata kunizibia njia? Mnataka kuingia kwenye akili ya diwani, mnataka kuchezea akili ya diwani eh? Mimi ndo diwani, nitawaburuza mahakamani. Kweli nakwambia nitawaburuza mahakamani. Oho!
Sikiliza Mkambinje, sikiliza Mkambinje.
Nisikilize nini?
Haya tusalimiane basi, na huo ndio ustaarabu.
Ndio.
Umekuta tusalimie.
Eti.
Aha. Kumbe wewe Mimi nilijua tu.
mimi nini?
Mimi nilijua wewe. Usiki kuamini kama kweli wewe mimi nimekushinda uchaguzi uliopita. Sasa subiri, nakwambia, subiri uchaguzi ujao. Lakini mama Mcharuko, fitina ya nini? Mimi uniwezi.
Mkambinje.
Wewe ukijua hili, mimi ninajua hili.
Mkambinje.
Unataka kuniletea nani?
Mkambinje. Mambo masuala ya uchaguzi hapa nakuja. Masuala ya uchaguzi yanakuja. Wewe kama kiongozi ilibidi uangalie miundombinu ya wananchi wako.
Ndio mfungie mtu.
Sasa wewe ulichokifanya, umechonga barabara ya kwenda kwako wakati kikao tuliamua barabara hii ya kwenda kwa watu wengi. Hiyo lazima ujue. Sasa sisi tumekuzibia nao uonje joto aje huku unakokwenda huko.
Mzee Komba, kweli ukubwa dawa. Ukubwa dawa. Wewe unaolizungumzia unazungumza jambo la mantiki.
Lazima ukiri.
Unaona hii barabara? Hii barabara unaiona? Nimeitengeneza hii. Nia yangu wapite watu, lakini watu wa fitina hawa, fitina hawa. Hawa mafitina hawa. Wala wajui lolote nilolifanya.
Sikiliza. Mkambinje
huko anakaa nani? Kwani nakaa peke yangu?
Watu wengi wanakaa huku.
Huku sio wapi wanakaa wapi? Mimi huku nani paka? Mimi paka?
Sikiliza mzee Mkambinje, ni kweli umefanya, umetengeneza barabara, lakini habari tulizonazo na wananchi wote ni kwamba barabara iliyotakiwa kujengwa ni ile inayoingia kijijini kule kunakopita watu wengi. Lakini wewe sijui umefanya sarakasi gani, kama umeongea na mkandarasi au umefanyaje, mwisho wa siku umejenga hii barabara inayokwenda kwa vibosile wenzako ambao ni watu wachache tu mnaoishi huko.
Mimi mama Charuko, mimi sipendagi majungu. Hebu nipisheni. Hela ninayo. Uchawi ninao. Hamwezi kunifanya lolote, na nitaweka vijana watakuja.
Ngoja, ngoja Mkambinje, ngoja, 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 ngoja.
Wapi?
Subiri, subiri, subiri. Kwanza
na wewe sitaki kukaa karibu.
Subiri. Kwanza tunachokijua, pesa iliyotolewa kwa ajili ya mradi wa barabara kuboresha hii barabara ilikuwa iboreshe barabara kilomita ngapi?
9.
Lakini wewe ndio ukaja kutengeneza hii hata 9 hazifiki. Sasa hela nyingine ziko wapi? Umezipeleka wapi? Si rushwa hiyo? Si hujuma hiyo?
Hujuma.
Nasema hivi. Kwa ushindani mimi na wewe tusubiri uchaguzi ujao.
Sio maneno ya kuambia wananchi wako wewe diwani. Sio maneno kabisa. Wewe ni kiongozi.
Ndio. Alafu hiyo hiki cha mtoto. Hivyo mtaa Magoma Moto umeona umeme unawaka kule.
Hamna.
Basi kisa na mkasa huyu bwana walimnyima kula. Kwa hiyo yeye katika kutaka kupambana nao kawazimia.
Mzee Komba, mimi
Nisikilize. Kawazimia. Hivyo sio tunavyokwenda bwana Mkambinje. Yaani wewe ushakuwa kiongozi. Kwa hiyo waliyekuchagua, wasiokuchagua wote wa kwako.
wako
Hatuendi hivyo.
Mimi ni diwani, hayawahusu.
Haituhusu. Nakwambia huyu ni kiburi kinachomsumbua.
Na huyu ni mtu wa fitina. Naomba niwaambie, juzi juzi hapa kuna kijana wa watu, ile kutaka kunyanyua kichwa aeleze matovovu wanaowafanya, na kwambia amehamishwa.
Wewe
ndio nakwambia, sio majungu, ni ukweli.
Wewe unasemaje sasa?
Nasema kitu gani? Nasema kitu gani? Nasema kitu gani? Nasema kitu gani?
Hapana.
Unaharibu. Umbea gani? Umbea sio majungu
kweli. Hapana mzee Mkambije.
Amezidi.
Unaharibu hapo.
Ugomvi wa nini?
Ugomvi wa nini? Unaharibu.
Mzee Mkambije bwana ondoka. Si usitutishe bwana. Wewe nenda.
Na mimi nakwambia wewe.
Nakwambia. Usininyoshe kidole nakwambia. Usininyoshe kidole. Usininyoshe kidole.
Jamani. Na atuondoke hapa. Atuondoke akawalete hao watu wake.
Unajua mimi nilimwamini sana huyu bwana. Lakini matokeo yake ndio hivi. Hamna kitu mle.
Sikiza nikwambie, jeuri tu. Hana lolote. Hebu niambie, viongozi wetu hawalali, viongozi wetu wakubwa wa nchi hawalali usiku na mchana, wanaweka mikakati ya kuboresha huduma kwetu sisi wananchi. Alafu leo eti kiongozi mmoja tu wa chini huyu atake kuiharibu.
watu hawa
Hapana,
kuiharibu mipango na mikakati ya serikali. Hatuko tayari.
Nataka niwaambie kitu kimoja. Mjenga nchi na mharibu nchi
ni mwananchi ni mwananchi.
Sasa sikiliza. Nisikilizeni wananchi. Sisi wananchi tunatakiwa kwa pamoja tuhakikishe kusimamia mipango mizuri ya nini ya viongozi wetu. Sio tunakaa afu ikiharibika tunakuja kutoa malalamiko. Kwa hiyo lazima tusimamie utekelezaji, kwa sababu mipango hiyo ikikamilika vizuri ni manufaa ya nani?
Ya sisi
wananchi. Sikasema anaenda kuwaita vijana waje kutoa. Sasa mimi nakaa hapa.
Na sisi na mimi pia si hatuondoki. Kama
Tuone sasa na ujanja wake. Hapa apite.
Kapiti anatishia paka uchawi.
Yule kashavurugikiwa yule.
Yule kachanganyikiwa. Unapigaje? Unataka kupiga wananchi wako wanaokupa kula.
Unapigana na mwanamke?
Ndugu wananchi wa kijiji cha Songa Mbele, nawashukuru sana kwa kuitikia kuja kwenye mkutano huu wa kijiji. Najua hii yote ni katika kuhitaji maendeleo ndani ya kijiji chetu. Hivyo basi, mimi kama mwenyekiti wa kijiji nawakaribisha sana. Naomba utulivu. Naomba muwasilishe hoja zenu, kero zenu meza kuu, nasi tuzichukue kama viongozi na tuweze kuzifanyia kazi ili wananchi wetu, wanakijiji wetu mpate maendeleo. Naruhusu sasa kutoka kwenu kuwasilisha hoja zenu. Karibu mzee pale, wewe hapo.
Mwenyekiti, sasa hivi imefikia hatua walimu wanawaogopa wanafunzi. Walimu wanaogopa wanafunzi. Wanafunzi siku hizi wamekuwa kiburi. Wanafunzi sasa hivi wanavuta bangi. Kwa hiyo hata mwalimu hamuogopi. Sisi wazazi baada ya kuwakanya watoto wetu tunawaangalia, mzigo wote tunamwachia mwalimu. Kweli kwa mtindo huu matokeo yatakuwa mazuri?
Hawezi.
Kwa hiyo walimu wetu wanaogopa wanafunzi. Ni hayo tu.
Mimi nimemwona Mwalimu John. Mwalimu John, umesikia wazazi wanachokisema?
Nimesikia.
Umekisikia? Na mimi nimeshukuru sana kwamba kimetoka ndani ya wazazi wenyewe, ili wazazi wengine waweze kujua watoto wao ni nini wanakifanya. Ndio, ili kuweza kuwasaidia watoto.
Sawa sawa.
Ukiangalia hawa wazazi, walezi, hata jamii nzima kwa ujumla wana nafasi kubwa sana sana katika kuwalea hawa watoto wakaa kwenye maadili. Nafasi hiyo wanayo. Tuungane tu wote kwa pamoja.
Mimi hapa nilipo siwezi kutembea. Sikupenda kuwa hivi, bali ni Mungu ndivyo alivyoniumba. Hivyo basi naomba taasisi na miundombinu ya vyoo pamoja na taasisi za kwenda madarasani na ofisini kwa walimu zisimamie haki za watoto wenye ulemavu. Na pia naomba watoto wenzangu na jamii kwa ujumla muache kututenga, tunahitaji kuishi kama wengine wanavyoishi.
Ni kweli jamani. Naongea vizuri.
Mwenyekiti, ninavyosikia shule yetu ya Songa Mbele, watoto waliofaulu kwenda Songa Mbele waliopata daraja C, wengi ndio wamepata C. Kwa hiyo hao ukiangalia daraja C hao ndio kwa walivyokuwa shule ya msingi, hawa walikuwa chimbo. Hawa ndio waliokuwa wanakwenda na kaunta moja shuleni. Hawa ndio walikuwa wavuta bangi. Kwa hiyo wengi na watoro, mama Mcharuko kanikumbusha, na watoro. Kwa hiyo wengi wana daraja C. Hawa waliopata A na B wako wachache.
Kwa hiyo hawa wasi wanawameza hawa wabii. Hata ile nani amwelekeze mwenzake hakuna. Na ninavyosikia mwenyekiti, unisikilize vizuri ninavyosikia. Mwalimu mkuu yupo hapa. Muulize Moko, mwaka huu tumekuwa wangapi shuleni kwetu? Wa mwisho. Tumekuwa wa mwisho. Sisi wazazi tunawaangalia tu watoto wetu. Kwa hiyo tuliangalie hilo.
Mwalimu, karibu. Wape majibu wazazi hao.
Kuna shida kubwa, na shida hiyo kubwa inasababishwa na kutokuwa na ukaribu kati ya wazazi, walezi na shule kwa ujumla. Yaani ni ushirikiano mbovu uliopo ndio unasababisha hiyo shida kubwa. Kwa mfano, shule inapewa jukumu ya kuwalea wanafunzi na kuwaelimisha. Lakini wanafunzi hao wakitoka shule, na jukumu hilo linapewa peke yao, shule inapewa peke yake. Lakini watoto hao wakitoka shule wanajilea wenyewe mtaani, wanafanya wanavyotaka, na mwisho wa siku ndio huu mmomonyoko wa maadili tunaoona uliokithiri huu. Mimi nafikiri ili tufanye vizuri tunahitaji ushirikiano kati ya sisi walimu, wazazi, walezi na jamii nzima kwa ujumla. Tushirikiane katika malezi ya watoto wetu hawa, kwa sababu jukumu la kuwalea hawa watoto ni jukumu la jamii nzima. Watoto oye! Mimi nimeishia hapo mwenyekiti.
Asante sana, asante.
Kingine jamani, rushwa huko mashuleni huko unapotaka kuhamisha mtoto iishe. Mtu unapotaka kuhamisha mwanao unaambiwa hamna nafasi, nafasi zimejaa. Lakini hapo mtu mwingine akenda mwenye chochote anaambiwa nafasi zipo. Hapo usawa kwa wananchi unakuwa haupo. Tuache rushwa hiyo, wote tupate haki sawa. Ndio hilo tu la kwangu.
Karibu mama pale, kabla mheshimiwa diwani sijamruhusu azungumze nanyi.
Mimi nataka kuongelea kuhusu swala ya ofisi ya mtendaji wa kata yetu ya Songa Mbele. Ofisi hii wote hapa tunajua kwamba ile ofisi ni kwamba imejengwa chini ya kiwango. Sasa cha kujiuliza, hii ofisi inajengwaje chini ya kiwango wakati kuna kamati? Kwa sababu tunafahamu ili mradi wa ujenzi uendelee kunakuwa na kamati ya nini? Ya manunuzi ambayo inafanya kazi ya kununua vifaa. Kuna kamati ya mapokezi ya kuvipokea vile vifaa kuhakikisha ndivyo vimefika, lakini kuna kamati ya store kwamba inavyoenda kuvihifadhi, lakini kuna kamati ya nini? Ya ukaguzi. Halafu kuna mkandarasi. Sasa hawa wote walikuwa wapi mpaka jengo letu la ofisi ya mtendaji wa kata linakuwa chini ya kiwango? Lakini ofisi ile pia ulisema kwenye vile vyoo kuwe pia na choo cha watu wenye ulemavu, hakuna. Sasa jamani, hapo tunasemaje? Je, hapa ni rushwa imetembea au wameshirikiana katika kufanya hujuma kwenye jengo hili?
Wenyewe wanajuana.
Wameshirikiana.
Wanajuana.
Wanajuana. Wanajuana.
Kabisa.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Nauliza hapo vipi?
Hapo sawa.
Hilo ni moja.
Ndio.
Hilo ni moja. Sasa nina swala lingine.
Ndio.
Kuna kijana ambaye alikuwa ndo mtendaji kata wetu.
Hapo hapo.
Sasa yule kijana kwenye kikao kama hiki hiki akahoji, mbona jengo halina kiwango? Unajua kilichofanyika? Yule kijana iliandikwa barua kwenda halmashauri huko. Na kwambia ikasema kijana huyu anakunywa pombe, anachelewa kwenda kazini, sijui hana nidhamu. Kilichotokea ndani ya wiki hiyo hiyo akapewa barua, kijana kaenda huko Mabonde kuinama, kapewa uhamisho.
Mwenyekiti analifahamu hilo?
Diwani analijua hilo.
Diwani analijua.
Analijua hilo. Asanteni sana.
Hayo ni majungu. Ana ushahidi? Ana ushahidi? Na kama hajaleta ushahidi nitamburuza mahakamani.
Haiwezekani.
Lakini Mheshimiwa diwani, mbona umehamaki sana? Mbona umehamaki au unahusika kwa njia moja au nyingine?
Anahusika huyo.
Anahusika.
Mwenyekiti, mimi nakwenda kumfundisha adabu. Kwa sababu gani? Ajui ili aweze kujua kuongea, aweze kuongea mbele za watu.
Hapana, Usifanye hivyo kiongozi.
Msikia bwana? Yaani wewe ana kelele cha nini?
Sikiliza diwani, mheshimiwa diwani, nisikilize. Kwa taarifa yako, watu hapo Usoni wamenyamaza kimya, wanakustahi tu. Kwanza hebu niambie, kata Magoma Moto kule kuna umeme?
Hakuna.
Mtaa wa Magoma Moto kule kuna umeme?
Hakuna.
Mnajua kwa nini hakuna? Eti kwa sababu diwani hakupata kura kwenye mtaa ule. Haya jamani, tumeona ile barabara iliyotengenezwa. Ile barabara ilikuwa inatakiwa ije huku hapa kijijini kwetu kwenye kata yetu, lakini imeenda kwake kwa diwani na wenzake wanene kule. Yote hayo tumenyamaza. Ehe.
Bomba kubwa la maji.
Maji hapo.
Mimi nimekuambia hivi, huyu mwanamke ana visa na mimi. Na ninachotaka mimi nimuoneshe. Nini yangu nakwambia? Kielele kicha nini? Hapana. Haiwezekani kelele namna hii. Kwa nini? Yeye maneno namna hii anataka. Yeye kila kitu mimi rushwa, mimi rushwa, mimi nimefanya hivi maana yake nini?
Achana naye mheshimiwa.
Diwani, mimi naongea kwa hoja. Kama unataka tubishane kwa hoja. Tubishane kwa hoja.
Hata kwenye uchaguzi ulibishana kwa hoja, sio kwa ngumi.
Kwa mamlaka ambayo nimepewa kama mwenyekiti, kikao kimeahirishwa mpaka muda mwingine tena mtakapotangaziwa.
Nimekwambia hivi, kama unataka uje kikao cha nani, subiri uchaguzi ujayo. Nipishe bwana. Usubiri uchaguzi ujao. Sio unaleta vitu visivyokuwa na maana. Wewe kila wakati kunisema sema mimi tu. Unanisema sema mimi, unanisema sema nini?
Mesha bwana.
Unajua kila wakati ananisema sema tu.
Mheshimiwa.